Maelfu ya wakazi wa jiji la Tanga wamejitokeza kumpokea bondia Hassan Mwakinyo aliyeshinda pambano la ngumi huko nchini Uingereza dhidi ya bondia Sam Eggington. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Mtazamaji wa Azam Sports, kama unavyoona ni wananchi wa jiji la Tanga ambao wamejitokeza hapa katika eneo la Pongwe kwa ajili ya kumpokea bondia Hassan Mwakinyo. Akizungumza mara baada ya kuwasili katika hoteli ya Tanga Beach akitokea bungeni jijini Dodoma, bondia Mwakinyo amewaomba viongozi wa mkoa kumtengenezea mazingira rafiki ya kupambana ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Wajaribu kutoa nafasi katika boxing, wajaribu kufanya ni mchezo, ni ajira, ni kazi kwa watu, kwa sababu kama sisi tuna familia zinatuangalia, wazazi wanatutegemea kwa kuamini tutakuja kufanya kitu siku moja, ingawa tunadharaulika, tunaonekana wezi mitaani, tunaonekana wauni, tunaonekana tuna shughuli za kufanya.
Miongoni mwa viongozi ambao walijumuika kumpokea bondia huyo ni pamoja na mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Mustafa Seribosi ambaye ameahidi kutoa kiwanja kwa bondia huyo.
Kwanza nitakuwa naye sambamba bega kwa bega katika kumsaidia pale popote ambapo atakwama kama halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini vile vile kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, nitakaa na mkuu wa mkoa ambaye yeye peke yake ametoa maagizo haya ya kumpokea bondia huyu. Lakini bado kwa niaba ya halmashauri naomba nimwahidi bondia huyu, kwa sababu ameeleza historia ya maisha yake, sisi kama halmashauri tunamzadia kiwanja.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga akiwemo mbunge wa jimbo hilo Musa Mbaruku wakaonyesha furaha yao kutokana na ushindi wa Mwakinyo.
Yaani sidhani kama kuna bondia Tanzania anaweza kuhimili panchi yake yule jamaa. Yule jamaa ni kipaji na Mwenyezi Mungu amemjalia. Panchi si mchezo, hatari sana. Jiwe, jiwe hatari sana.
Nafikiri kwenye bango umeona huko wafuasi, mashabiki wamesema pia Mayweather pia anapigika.
Mayweather anapigika.
Mariam Shedafa, Azam Sports, Tanga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.